Amerejelea kauli kuwa uchumi wa taifa umeimarika na kuwa mikakati wanayoweka karibuni itawasilisha pesa kwenye mifuko ya Wakenya. Ibrahim Karanja na taarifa hiyo.
Hata alipokuwa akielekea bungeni, uhalisia wa jinsi serikali yake imepoteza umaarufu kwa macho ya Wakenya ulikuwa wazi. Maswala ya uchumi yamekuwa yakiangaziwa katika mijadala ya umma. Rais William Ruto akiendeleza gumzo lililoanzishwa na serikali yake siku chache zilizopita kwamba uchumi umeboreka.
We haven't been watching helplessly and doing nothing as adversity took a toll on the economy and undermined the livelihoods and well-being of the people. On the contrary, we have been working tirelessly to steer the country away from the brink of unprecedented economic collapse and onto a more promising trajectory. The second point is that while we may not be where we would like to be, we are certainly not where we were 2.25 years ago.
Ili kujibu swala tata la ni lini pesa itakapofika kwenye mifuko ya Wakenya, ametaja kuwa serikali inaendelea kulipa deni zake, yani pending bills. Wanadai kuwa gharama ya maisha imeshuka na kuwa miaka ijayo mambo yatakuwa shwari.
The shilling has stabilized significantly, appreciating from Kenya shillings 162 to the dollar in February 2024 to Kenya shillings 129 today. Inflation has declined dramatically from 9.6% in September 2022 to 2.7% in October this year, the lowest rate in 17 years. Our foreign exchange reserves have surged by US dollars 2.4 billion to hit a new record of US dollars 9.5 billion, providing a 4.8 month of import cover, the highest in 10 years. Tax revenues have grown by 11.5% in the year to June 2024.
Wakizungumza baada ya kauli ya rais, Waziri John Mbadi na viongozi wengine wamehakikisha kuwa njia bado i sawa.
We have identified why the economy is growing, but Kenyans are not feeling that they have money in their pocket. Why is it that we don't have liquidity in the economy? Reason number one is the issue of interest rates. Interest rates have been a challenge. Interest rates have been high, crowding out private sector. They have not been borrowing money. What we are doing now is deliberate efforts to bring down interest rates.
Yes, all indicators show we are heading in the right direction, but it's also true we're heading in the right direction because we are using Kenyans' money. We are using taxpayers' resources. We are using Kenyans' resources to show those indicators.
Ila baadhi ya wabunge wameyapinga haya.
And the nation is tired of empty promises. Today we have had a lot of statements of intention. But 2 years down the line, it would have been good for us to listen to action rather than statements of intention. The president must choose his battles. You cannot do too many things at the same time.
Kwamba taifa tayari limejitayarisha na sasa lipo tayari kuimarika kiuchumi ni ujumbe ambao Wakenya wamesikiza mara si moja kutoka kwa utawala huu wa Rais William Ruto. Hata leo rais alipokuwa akizungumzia bunge la kitaifa na bunge la seneti, ujumbe huo huo umerejelewa. Lakini hata baada ya mazungumzo hayo, bado swali ni lile lile. Ni hadi lini wakati ambapo uchumi wa Kenya utakuwa bora na wananchi waanze kuzungumza kuhusu ubora huu kupitia pesa mfukoni? Ibrahim Karanja, NTV kutoka majengo ya bunge, Nairobi.